Bwana Yesu asifiwe.
Mano e gima ber ma ng'ato nyalo dong'go.
Hiyo ndio kitu njema ambaye mtu anaweza baki nayo,
Nikech kineno kaka wan e liel ni kama,
kwa sababu ukiona kama tuko kwa matanga hivi, tuko wengi hivi, lakini najua vyema
wang'eny kamano. Lakini gima ng'e maber, kila ng'ato biro dok e dalane.
kila mtu atarudi nyumbani kwake,
To jodalane biro dong' mana gi Yesu kende.
na hii boma itabaki na Yesu pekee.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Koro ber mondo mi apuonji gima inyalo dong'go.
Ni vyema nikufundishe kile ambacho unaweza baki nayo.
Seche mawacho gik ber mondo ing'e gima inyalo dong'go.
Wakati neno ibaki mwisho, inafaa nikufundishe kenye utabaki nayo.
Seche ma piny tek ber mondo mi piny puonji gima inyalo dong'go.
Wakati hali ni ngumu, ni vyema nikufundishe kenye unaweza baki nayo.
Seche manyuolo go bura piny ber mondo ibed gi gima inyalo dong'go.
Wakati familia wameweka baraza chini, lazima ubaki na kenye unaweza baki nayo.
Opak nying Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Adwa ni somna Muma.
Nataka unisomee Biblia.
Nisomee maandiko.
Somna andiko.
Hallelujah.
Haleluya.
The book of Romans 14
Kitabu cha Warumi 14 kuanzia mstari mdogo 4.
from verse 4. Nataka utege masikio kabisa
Adwa ni chik iti ahinya.
na usikie yale ambayo neno la Bwana linasema.
Tiwinj gigo ma Nyasaye wacho.
Praise King Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Soma maandiko.
Som andiko.
Neno anasema,
Soma.
wewe ni nani hata umhukumu mtumishi wa mtu mwingine?
Twende.
Kwa Bwana wake tu anasimama au kuanguka, naye atasimama kwa sababu Bwana anaweza kumsimamisha.
Praise. Twende.
Mtu mmoja anaitukuza siku fulani kuwa ni bora kuliko nyingine, na mwingine naye anaona kuwa ni siku zote kuwa ni sawa.
Twende. Twende.
Basi kila mmoja awe na hakika ya yale anayoamini.
Haleluya.
Haleluya.
Kila mmoja
Ng'ato ka ng'ato
awe na hakika
obed gi ratiro
kwa yale ambayo anayeamini.
kuom mago moyie.
Praise King Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Awe na hakika kwa mambo yale anaweza yaamini.
Obed gadiera kuom weche maka monyalo yie.
Chochote ambayo unaamini, kuwa na hakika, jua kuhusu hiyo kitu ambayo unaamini.
Gimoro amora miyie, bed gadiera kuom gino miyie.
Praise King Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Na upate kuielewa vyema.
Mondo mi ing'eye maber.
Haleluya.
Haleluya.
Soma maandiko.
Som andiko.
Anasema yeye na ahesabu siku moja kuwa takatifu kuliko nyingine.
Yeye ahesabu siku moja, siku moja kuwa takatifu kuliko nyingine.
En okwano odiechieng' achiel mondo obed maler moloyo odiechienge machielo.
Soma.
Hufanya hivyo kwa kumheshimu Bwana.
Twende. Aha.
Naye alaye nyama hula kwa Bwana, kwa maana hamshukuru Mungu.
Twende.
Naye akataaye kula nyama hufanya hivyo kwa Bwana na humshukuru Mungu.
Twende.
Kwa kuwa hakuna hata mmoja wetu anayeishi kwa ajili yake yeye mwenyewe, wala hakuna hata mmoja wetu afaye kwa ajili yake yeye mwenyewe.
Twende. Aha.
Kama tunaishi,
Hakuna mtu yeyote mwenye anaishi kwa ajili yake mwenyewe.
Onge ng'at madak nikech en owuon.
Haleluya.
Haleluya.
Na pia hakuna mtu yeyote mwenye anakufa kwa sababu yake mwenyewe.
To bende onge ng'ama tho nikech en owuon.
Haleluya.
Haleluya.
Hiyo nataka tuelewe vizuri.
Mano nowinj maber.
Kwa sababu ninajua mwanadamu yeyote anayeishi
Nikech ang'eyo dhano moro amora modak nyaka ni tho.
lazima atakufa. Na maandiko inasema hakuna mwanadamu anayeishi kwa sababu yake mwenyewe.
To andiko wacho onge dhano madak nikech en owuon.
Haleluya.
Haleluya.
Kama hatuishi kwa ajili yetu wenyewe na pia tukufi kwa ajili yetu wenyewe, basi tunaishi kwa ajili ya nani?
Ka ok wadak nikech wan wawuon, to ok watho nikech wan wawuon, to kara wadak nikech ng'ano?
Na pia tunakufa kwa ajili ya nani?
To kara watho nikech ng'ano?
Haleluya.
Haleluya.
Hii nataka tuelewe vizuri.
Madwaro winj maber.
Kama ni kuishi, maandiko inasema vizuri, hakuna mwanadamu yeyote anayeishi kwa sababu yake.
Ka en dak, andiko wacho maber, onge dhano moro amora madak nikech en,
Hata kwa wale waliokufa, hakuna hata mmoja anayekufa kwa sababu yake.
kata jogo motho onge kata achiel matho nikech en.
Basi mtu anaishi kwa sababu ya nani na anakufa kwa sababu ya nani?
Kara ng'ato dak nikech ng'ano? To ng'ato tho nikech ng'ano?
Soma maandiko.
Som andiko.
Neno anasema kama tunaishi,
Aha. Kama tunaishi,
Ka wadak,
tunaishi kwa Bwana,
soma haraka na usome kwa nguvu. Kama tunaishi, tunaishi kwa Bwana.
ka wadak, wadak kuom Ruoth.
Haleluya.
Haleluya.
Hiyo nataka uelewe.
Mana dwa ni iwinj.
Kama unaishi, unaishi kwa Bwana.
Ka idak, idak kuom Nyasaye.
Haleluya.
Haleluya.
Nataka uelewe vizuri.
Adwa ni iwinj maber.
Soma maandiko.
Som andiko.
nasi pia tukifa
Sisi pia tukikufa,
To wabende ka watho.
tunakufa kwa Bwana.
haleluya.
Haleluya.
Hiyo nataka uelewe vizuri mchana wa leo.
Mana dwa ni iwinj maber. Odiechieng' ma kawuono.
Yule ambaye anamwamini Mungu anapoishi, anaishi kwa sababu ya Mungu, na hata akifa anakufa kwa sababu ya Mungu.
Jal moyie kuom Nyasaye. Ka odak. Odak nikech Nyasaye. Kata kotho. Otho nikech Nyasaye.
Haleluya!
Haleluya.
Si kwa sababu ya mwanadamu yeyote, maana Mungu ndiye alituma Yesu ili atukomboe, pate kutubadilisha, pate kutuosha, pate kutuweka kwa njia, ili neema ipate kutosha, ili ushindi ipate kuonekana.
Ok nikech dhano moro amora. Nikech Nyasaye ema nooro Yesu mondo mi owarwa, mondo mi olokwa, mondo oluokwa, mondo oketwa e yie, mondo ng'wono oromo, mondo loch onere.
Haleluya!
Haleluya.
Ndio maana siku ya leo badilisha mawazo, badilisha mienendo.
Emomiyo kawuono lok pachi, lok timbeni.
Haleluya!
Haleluya.
Maana ukiishi hauishi kwa sababu ya akili yako, maana unaishi kwa sababu ya Mungu.
Nikech kidak, ok idak nikech kuom pachi, idak nikech.
Haleluya!
Haleluya.
Unaishi kwa sababu ya Mungu, haishi kwa sababu ya mtu yoyote.
Idak nikech Nyasaye, nikech ng'at moro amora.
Haleluya! Ni nani anasababisha unaishi?
Haleluya. Ng'at matimo ni dag en jachwech mari.
Ni yule muumba wako. Hiyo nataka tuelewane.
Adwa wawinjre.
Yule aliyekuumba ndiye anasababisha unaishi.
Jal manochweyi ema timo idak.
Haleluya!
Haleluya.
Sasa toa mawazo sasa siku ya leo ya kwamba wewe ndio uko makini, ndio maana unaishi.
Koro gol pachi kumiparono ni en ber motang' omi idak.
Nataka tuelewane kwa kinyingi Yesu.
Adwa wawinjre. Ruoth Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu wanasema mimi ninaendelea kuishi kwa sababu ninajua kubalance chakula.
Nitie ng'ama wacho ni adhi nyime dak nikech ang'eyo balance chiemo.
Haleluya!
Haleluya.
Maandiko inasema yoyote anayeishi aishi kwa sababu ya akili yake, aishi kwa sababu ya masomo yake, anaishi kwa sababu ya Mungu.
Andiko wacho ng'at moro modak ok odak nikech pache, ok odak nikech sombe, odak nikech Nyasaye.
Na hata akifa amekufa kwa sababu ya Mungu.
To kotho, otho nikech Nyasaye.
Kwa maana yote ni lazima tumtukuze Bwana.
Emomiyo ng'ato pak Nyasaye.
Nguvu za Bwana zitaonekana.
Teko Nyasaye biro
Ni lazima ujielewe, ujue majira.
nyaka ing'eri, ing'e sa sama idakie, iwuotho, idak nikech Jehova.
Wakati unaishi, unatembea, unaishi kwa sababu ya Jehova. Haleluya!
Haleluya.
Kuishi kwako ni kwa sababu ya Mungu.
Dak mari nikech Nyasaye.
Kukufa kwako ni kwa sababu ya Mungu.
Tho mari nikech Nyasaye.
Soma maandiko.
Som andiko.
Anasema kwa hiyo basi,
Kwa hiyo basi,
Kuom mano koro,
na kama tukiishi au kama tukifa,
kama tukiishi na pia tukifa,
kata kwadak kata ka watho,
basi sisi sote ni mali ya Bwana.
pigia Yesu makofi.
pakuru ni Yesu.
Haleluya!
Haleluya.
Tukikufa, tukiishi, sisi wote ni mali ya Bwana.
Ka watho, ka wadak, wan waduto wan mwandu Nyasaye.
Hiyo ndio kitu nataka uelewe, maana hakuna mwanadamu anayeishi kwa sababu ya akili yake.
Mano e gima onego ing'e. Onge dhano madak nikech pache.
Maandiko inasema siku moja dunia yote ilikuwa imejaa dhambi.
Andiko wacho odiechieng' moro achiel piny duto nopong' gi richo.
Mungu akaapa, mahali imefika, ni lazima nimalize ulimwengu, ni lazima nimalize ulimwengu kwa sababu ya dhambi.
To Nyasaye okuong're kama ochopo nyaka tiek piny. Ochuno nyaka tiek piny nikech richo.
Dhambi ya mwanadamu imeongezeka.
Richo mar dhano omedore.
Maandiko inasema hakuna mtu yeyote mbinguni na duniani aliyeinua mikono kufa kwa ajili ya dhambi ya wanadamu.
Andiko wacho onge ng'at moro amora polo gi piny oting'o bade tho nikech richo to dhano.
Maandiko inasema ni Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, peke yake
Andiko wacho Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo kende
ndiye aliinua mikono na akasema, mahali imefika, wacha nikufe kwa ajili ya mwanadamu, wacha nikufe kwa ajili ya mwanadamu.
ema noting'o bade mowacho kama ochopeni we mondo atho nikech richo, we mondo atho nikech dhano.
Ndio maana nakwambia, kwa akili yako haiwezi fanya uishi, masomo yako haiwezi fanya uishi.
Emomiyo anyisi e pachi ok nyal timo dak, sombi ok nyal timo dak.
Haleluya!
Haleluya.
Kuishi kwako ni kwa sababu ya Kristo.
Dak mari en nikech Kristo.
Hiyo ni first title.
Mano title mokwongo.
Nikiishi naishi kwa sababu ya Kristo, na hata nikikufa ninakufa kwa sababu ya Kristo, si kwa sababu ya mwanadamu.
Kadak, adak nikech Kristo. Kata katho, atho nikech Kristo, ok nikech dhano.
Maana Yesu alikuja kutukomboa.
Nikech Yesu nobiro warowa.
Haleluya!
Haleluya.
Yesu alikuja kutukomboa.
Yesu nobiro warowa.
Kwa hiyo maandiko inasema nini?
Kuom mano andiko wacho nang'o?
Soma maandiko,
Som andiko.
Anasema kwani hasa kwa sababu hii Kristo alikufa na akawa hai tena kusudi apate kuwa Bwana kwa watu wote.
twende. Haleluya!
Haleluya.
Ndio maana nakwambia, iwapo unanisikiza, mkubali Kristo, usikubali pasta, usikubali mitume, usikubali manabii, kubali Kristo.
Emomiyo anyisi ka iwinja, yie Kristo. Kik yie jakwath, kik yie jaote, kik yie jonabi. Yie Kristo
Ndio nafanya tunaishi.
ema timo wadak.
Sifa Yesu.
Ruoth opaki.
Kristo akakufa kwa ajili yetu ili kila mmoja apate kibali, apate kibali.
Kristo otho nikech wan. Mondo ng'ato ka ng'ato mondo onwang' ng'uono. Onwang' ng'uono.
Haleluya!
Haleluya.
Kristo alileta mabadiliko ndani ya maisha yetu.
Kristo nokelo lokruok e ngimawa.
Kristo alileta ushindi kwa maisha yetu.
Kristo nokelo loch e ngimawa.
Bila Kristo hatungekuwa.
Piyo maonge Kristo ne dak wabetie.
Ni yeye aliinua mikono na akasema, kuanzia leo kama nikuishi nitaishi kwa ajili ya Kristo.
En ema noting'o bade. Bwacho chakre kawuono ka en dak abiro dak nikech Kristo.
Praise King Jesus.
Ruoth opaki.
Sasa wewe leo maisha yako, yule anayejua ni Kristo, si waganga, si manabii wa uongo.
In kawuono ngimani jal mong'eyo en Kristo. Ok achuo abiro
Anayejua maisha yako ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
ngimani Yesu Kristo Nyasaye mangima.
Haleluya!
Haleluya.
Nataka tuelewane.
Bwana winjre.
Ikiwa Yesu Kristo ndiye kimbilio letu,
Ka Yesu Kristo e kar resruok marwa, we mondo wadag kitayowa gi tekone.
wacha tuishi tukiongozwa na nguvu zake. Wacha tuishi tukienenda kwa njia yake.
We mondo wadag wadhi e yore.
Wacha tuishi tukiamini neno ambayo imeandikwa, hiyo peke yake.
We wadag wayie wach mondiki.
Na ujue ya kwamba Yesu Kristo ndiye amefanya wanadamu wote bado wanaishi.
Mano kende. Ting'e ni Yesu Kristo ema otimo dhano duto ema dak.
Haleluya!
Haleluya.
Ndio maana kila mtu badilisha mawazo.
Emiyo ng'ato ka ng'ato lok pachi.
Ukiokoka, hata kama hujaokoka, badilisha mawazo, kwa sababu yule ambaye hajaokoka, si ya kwamba unaishi kwa sababu ya nguvu zako, bado unaishi kwa sababu ya Kristo.
Kiwari kata kok iwari, lok pachi. Jal ma koware ok nodak nikech teko, idak nikech Kristo.
Ndio maana Mungu amekupa muda wa kusonga karibu na Kristo ili maisha yako ibadilike.
Emiyo Nyasaye omiyi thuolo mar sudo machiegni Kristo mondo mi ngimani olokre.
Pewa sifa Yesu.
Ruoth opaki.
Haleluya!
Haleluya.
Nataka tuelewane, watu wa Mungu.
Mondo winje jog Nyasaye.
Ukiishi ni kwa sababu ya Kristo, ukikufa ni kwa sababu ya Kristo.
Kidak nikech Kristo, kitho nikech Kristo.
Kristo Yesu ametuleta pamoja, ametuleta pamoja, ametuleta pamoja.
Kristo Yesu okelowa karachiel, okelowa karachiel, okelowa karachiel.
Praise King Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Nataka tuelewane kabisa, watu wa Mungu.
Bwana winje jog Nyasaye.
Read the Bible.
Soma Biblia.
Anasema ili apate kuwa Bwana kwa watu wote, yani wale waliokufa na wale walio hai.
Anasema nini? Haleluya.
Haleluya.
Tukikufa tumekufa kwa Yesu,
Ka watho watho kuom Yesu,
tukiishi tumeishi kwa Yesu, ili Yesu Kristo awe Bwana wetu wote.
ka wadak wadak kuom Yesu, mondo Yesu Kristo obed ruodhwa duto te.
Haleluya.
Haleluya.
Soma maandiko.
Soma andiko.
Basi sasa,
Basi sasa,
Kara koro
ni kwa nini wewe unamhukumu ndugu yako?
kwa nini wewe unamhukumu ndugu yako?
in iketo wadu e twech?
Hiyo nataka tuelewane.
Adwa ni wawinjre.
Kwa nini wewe unamhukumu ndugu yako?
Ang'o iketo wadu e twech?
Kama wewe kuishi kwako, yule ambaye amekupa uhai ndio yule aliyepea yule uhai.
Ka in dak mari, jalo mi ngima, e jalo miyo jalo cha ngima.
Kwa nini unamhukumu?
Nang'o ikete e twech?
Nataka tuelewane hapo.
Adwa ni wawinjre kanyo.
Leo rudi kwa misingi kamili ya Ukristo,
Kawuono dog e mise mar adiera mar Kristo.
urudi kwa haki ya kuishi.
Dog e adiera mar dak.
Ujue ya kwamba hauishi kwa sababu wewe ni mwerevu, unaishi kwa sababu ya Kristo.
Ing'e ni ok idak nikech iriek. Idak nikech Kristo.
Kristo akavunja zote ili mtu asihukumu ndugu yake.
Kristo oturo duto mondo ng'ato kik ket nyawadgi e twech.
Soma maandiko.
Som andiko.
Anasema, au kwa nini wewe unamdharau ndugu yako?
Aha. Ama kwa nini wewe unamdharau ndugu yako?
Kose nang'o ichayo wadu?
Hii madharau ilianzia wapi?
Achaye nochako kanye?
Kwa nini wewe unadharau ndugu yako na umeokoka?
Nang'o ichayo wadu? Tiwari.
Haleluya.
Haleluya.
Mwenye ameokoka haruhusiwi kudharau mwenzake,
Ng'at moware ok oyiene chayo nyawadgi.
hata mwenye hajaokoka, kwa sababu pumzi ambayo ako nayo
Kata ng'ama ok oware. Nikech muya ma en go
ni kwa sababu ya Kristo.
en nikech Kristo.
Nataka tuelewane, watu wote duniani, kibali ambayo tuko nayo tumepata kwa sababu ya Kristo.
Dwaro wawinjre. Ji duto e piny. Ng'uono ma wan go. Wanwang'o nikech Kristo.
Ndio maana maandiko inasema, kwa nini wewe unamhukumu ndugu yako?
Andiko wacho. Ang'o in iketo nyawadu e twech?
Na kwa nini wewe unamdharau ndugu yako?
To nang'o ichayo nyawadu?
Soma maandiko, anasema nini?
Som andiko. Owacho nang'o?
Kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya hicho kiti cha enzi cha hukumu.
Sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha enzi cha hukumu.
Waduto wabiro chung' e kom duong' mar ng'ado richo.
Mar ng'ado bura.
Mar ng'ado bura.
Haleluya.
Haleluya.
Soma maandiko.
Som andiko.
Basi kwa nini anasema ya kwamba kwa kuwa imeandikwa,
Kwa kuwa imeandikwa,
Nikech ondiki.
kama vile Niishivyo,
Kama vile niishivyo,
Kaka adak,
asema Bwana, basi
asema Bwana,
owacho en Ruoth,
kila goti litapigwa mbele zangu
kila goti litapigwa mbele zangu,
chong ka chong ibiro go e nyima, E nyim Nyasaye.
mbele za Bwana. Haleluya!
Haleluya.
Kila goti litapigwa mbele za Bwana, mbele za Muumba.
Chong ka chong ibiro go e nyim Nyasaye, E nyim Jachwech.
Haleluya!
Haleluya.
Kila goti litapigwa,
Chong ka chong ibiro go.
Kila goti.
Chong ka chong.
Wajasema nani ama nani?
Ok wach ni ng'ano kata ng'a.
Kila goti, yeyote aliye na magoti, yeyote anayepumua, maandiko imesema kila goti litapigwa.
Chong ka chong. Ng'at moro amora gi chonge. Ng'at moro ma yweyo. Andiko chong ka chong ibiro go.
Soma maandiko.
Som andiko.
na kila ulimi utakiri kwa Mungu.
Na kila ulimi utakiri kwa Mungu.
To lep ka lep biro hulo kuom Ruoth.
Hivyo basi kila mmoja wetu atatoa habari zake yeye mwenyewe kwa Mungu.
Kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu.
Ng'ato ka ng'ato biro golo wachne en owuon e nyim Nyasaye.
Atatoa habari zake vile alikuwa anaishi, atatoa habari zake.
Obiro hulo wachne. Kaka nodak. Obiro golo wachne.
Haleluya!
Haleluya.
Yaani siku ya hukumu si ya kwamba mtahukumiwa wote kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja.
Odiechieng' mar twech. Ok ni ibiro ket e twech uduto nikech richo ng'ato achiel.
Kila mtu atatoa hukumu zake mbele za Bwana.
Ng'ato ka ng'ato biro hulo wachne e nyim Nyasaye.
Wakati Bwana atamuuliza, ataulizwa peke yake.
Seche ma Ruoth biro penjo, ibiro penje kende.
Hawatauliza ulikuwa naomba kanisa gani.
Ok an penji ilemo e kanisa mane. Tawe.
Kila mtu utajitetea mwenyewe.
Ng'ato ka ng'ato ibiro jitetea owuon.
Haleluya!
Haleluya.
Hautajitetea kwa sababu ya kanisa yenu, utajitetea mwenyewe.
Ok an nikech kanisi. Ibiro jitetea in iwuon.
Kila mtu atajitetea, ataulizwa maswali yeye mwenyewe.
Ng'ato ka ng'ato biro jitetea owuon. Ibiro penje penjo owuon.
Soma maandiko.
Som andiko.
Kwa hiyo basi tusiendelee kuhukumiana.
Tusiendelee kuhukumiana.
Kodhi nyime ketre e twech.
Wacha kuhukumiana.
Wawe ketre e twech.
Nataka tuelewane.
Dwani wawinjre.
Tuache kuhukumiana.
Wawe ketre e twech.
Jomowar gi jomokowar.
We joma ok oketo nyaka Ketre e twech.
Wacha kuhukumiana. Especially wale waliokoka, waliodaisha wana nuru.
Sana sana joma owar. Joma wacho gi joler.
Wacha kuhukumiana.
Weuru ketre e twech.
Haleluya!
Haleluya.
Wacha kuhukumu mwenzako.
We keto nyawadu e twech.
Wacha kunena uongo dhidi ya mwenzako.
We wacho wach marach nikech wayo wadu.
Wacha mambo ya fitina.
We weche mag fitina.
Haleluya.
Haleluya.
Watu wanahukumiana mpaka ndani ya makanisa.
Dhano keto twech nyaka ei kanisa.
Praise King Jesus.
Pak nying Yesu.
Maandiko imesema wacha kuhukumiana.
Andiko chon weuru ketre e twech.
Nafasi ni ya kubadilika.
Thuolo en mar lokruok.
Badilisha mawazo.
Lok pachi.
Praise King Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Change your character and your behavior.
Zako.
Haleluya.
Haleluya.
Badilisha yote.
Lok duto.
Nafasi ya kuhukumiana wacha.
Thuolo mar ketre e twech onge.
Rudi kwa laini mzuri na uone miujiza Bwana.
Duog e lain maber. Tine hono mar Nyasaye.
Haleluya.
Haleluya.
Soma maandiko.
Soma andiko.
Anasema badala yake mtu asiweke kamwe kikwazo
Aha. Badala yake mtu asiweke kamwe kikwazo
Bang' ng'ato kik ket kaka gir rachwany.
au kizuizi katika njia ya ndugu yake mwingine.
au kizuizi katika njia ndugu yake mwingine.
Kata gir rageng' e yo mar nyawadgi moro.
Twende kazi.
Ninajua tena nimehakikishiwa sana katika Bwana Yesu Kristo kwamba hakuna kitu chochote ambacho ni najisi kwa asili yake.
Twende. Twende.
Lakini kama mtu akiona kuwa ni najisi, basi kwake huyo mtu kitu hicho ni najisi.
Ehe. Haleluya. Twende kazi.
Wadhi nyime.
Kama ndugu yako anahusishwa kwa sababu ya kile unachokikula, basi huenendi tena katika upendo.
Haleluya.
Haleluya.
Hauenendi tena katika upendo.
Ok idhi kendo ei hera.
Haleluya.
Haleluya.
Tunapozungumzia upendo kamili, upendo wa Kristo.
Kawuoyo kuom hera mar adiera. Hera mar Kristo.
Haleluya.
Haleluya.
Upendo wa Kristo haibagui.
Hera mar Kristo ok yier.
Upendo wa Kristo inaweka huru.
Hera mar Kristo keto thuolo.
Upendo wa Kristo inafungua.
Hera mar Kristo gonyo.
Wote
Duto.
lazima tuwe na upendo.
Nyaka wabed gi hera.
Tuwache mambo ya uongo na fitina,
Waweche mag miriambo kod fitina.
especially wale waliokoka, kwa sababu watu ambao wamebeba fitina na mambo ya uongo ni wale ambao wanaoenda kanisani.
Sana sana wale ambao wameokoka. Joma oting'o weche mag miriambo gi fitina gin joma dhi e kanisa.
Wamesahau ndani ya kanisa ni kufanya nini.
Winjo ni e kanisa itime ang'o?
Yesu akasema vizuri, nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya maombi, lakini nyinyi mmebadilisha kuwa nyumba ya wanyang'anyi.
Yesu owacho maber. Od wuora iluongo ni od lamo. To un to uloko bedo od jomecho.
Tubadilishe, tuwe na upendo, tuweke misingi ya upendo, tubadilishe mawazo yetu.
Walok wabed gi hera. Ket mise mar hera. Walok pachewa.
Haleluya!
Haleluya.
Tena Watu waliokoka zaidi wanadanganya sana.
Kendo joma owar wuondo kabisa.
Tena wanadanganya mpaka kwa pulpit.
Kendo giwuondo nyaka e madhabahu.
Kaja miyudo koting'o muma.
Hadi unapata amebeba Biblia.
Muma oting'o.
Biblia amebeba.
Wiye owil gi gima ondik e muma.
Amesema kenye imeandikwa kwa Biblia.
Iwinjo na kolosi nying ng'ato.
Unasikia kineno kwa jina la mtu.
Na ng'ane.
Yule.
Ng'ane cha to lal ahinya.
Yule sasa amepotea sana.
Wiye owil gi tiji.
Umesahau na kazi yako.
Yesu biro dwaro jomolal.
Yesu amekuja kutafuta wapotea.
Ok lando jomolal.
Kutangaza wapotea.
Mani winjo maber.
Hapo unasikia vyema. Upendo.
Sheria yote Yesu akaikunja, akaiweka iwe ni upendo.
Chik duto Yesu odolo. Bokelo obedo hera.
Lazima tuwe na misingi ya upendo.
Nyaka oher mise mar hera.
Ikiwa umeokoka, badilisha mawazo.
Ka iwarri, balolo pachi.
Nikech ineno jomoko war hawana haja na kuharibu jina ya wengine.
Kwa sababu unaona wenye hawajaokoka gionge gi tiende ketho nying joma chielo.
Utaona tu yeye anatembea kwa barabara, atakwambia hakuna, hakuna.
Ibiro neno kowuotho e yo. Obiro nyisi onge. Onge.
Hiyo ndio yenye anasema, hiyo ndio anajua.
Mano ema owacho. Mano ema ong'eyo.
Lakini wale wanaojificha makanisani,
To joma pondo e kanisa gin e jokuotho.
hao ndio wasengenyaji, hao ndio wamebeba mambo ya uongo.
Gin ema weche mag miriambo.
Yaani mtu anasengenya na amebeba Biblia hapa,
Ng'ato kuotho to ting'o Muma ka.
amesahau.
Wiye owil.
Haleluya, amesahau ya kwamba wokovu ni nini.
Haleluya. Wiye owil ni warruok en ang'o?
Haleluya, hajielewi kabisa.
Haleluya. Ok ong'ere ahinya.
Yaani mpaka watu ulimwengu wamekataa kuokoka kwa sababu ya wale waliookoka.
Ba nyaka jopiny otamre ware ka joma oware.
Ndani ya makanisa ndio utaona pastor amebeba Biblia akipoint kanisa ingine, ile ina majini,
Ei kanisni. Bedo ka mchungaji oting'o Muma. Kosiemo kanisa machielo. Macha nigi majinde.
na umesahau ya kwamba Yesu alikuja kumaliza kazi ya shetani.
To wiye owil ni Yesu nobiro tieko tij jachien.
Wewe ukiona ile ina majini na wewe una Yesu, kwa nini huwezi kemea majini wa Kristo?
In gi machango majini. In gi Yesu. Ang'o mondo jachien odar?
That's my question to you now.
Mano kuomi.
Praise King Jesus. Hii mambo ya unafiki kwa pulpit,
Weche mag miriambo e wi madhabahu.
mimi hupenda kusema kondoo ni mwaminifu,
An ahero ga wacho, rombo en jaadiera.
ni mwaminifu.
En jaadiera.
Ukiwa na kondoo, hata ukiziingiza kwa shamba ya moto, watakula kwa utaratibu na unaangalia.
Ka in gi rombo, kata kidwa e puoth ng'ato, gibiro chiemo maber ting'iyogi.
Haleluya!
Haleluya.
Usipomtoa ataendelea kukula.
Kok igole, obiro dhi nyime chiemo.
Haleluya! Na ndio maana nakwambia sisi kama wachungaji, upande mwingine tumewadanganya,
Haleluya. Emomiyo anyisi, wan kaka jokwath, komachielo wawuondo.
tumewadanganya sana.
Wawuondo ahinya.
Mtu ako tu ule ako na mapepo, ako na majini, sijui ametoka Nigeria.
Ng'ano ne ng'acha. En gi jochiende. En gi majini. Akia ok Nigeria.
Wewe nao umetoka mbinguni,
In to iwuok e polo.
umetoka mbinguni.
Iwuok e polo.
Kama umetoka mbinguni, siuachilie nguvu za mbinguni ionekane.
Ka iwuok e polo, kiwe teko mar polo mondo onere.
Pewe sifa Yesu.
Ruoth opaki.
Achilia nguvu za mbinguni zionekane.
We teko mar polo mondo onere.
Wacha kuharibu jina wengine.
We ketho nying joma chielo.
Toa akili pale.
Gol pachi kacha.
Hiyo maandiko enda nayo taratibu, maana maandiko imesema tukiishi tunaishi kwa sababu ya Yesu, na tukikufa ni kwa sababu yake.
Andiko no. Dhi adhiya kode mos. Andiko wacho. Ka wadak, wadak nikech Yesu. To ka watho, en nikech en.
Wale waliokufa na wale walioishi ni kwa sababu ya Kristo.
Joma otho kod joma odak en nikech Kristo.
Haleluya!
Haleluya.
Tuamini hiyo sasa, na tuanze kuona mabadiliko.
Wayie kuom mano koro. To wachak neno lokruok.
Si mambo ya uongo, si mambo ya unafiki.
Ok weche miriambo. Ok weche mag chilo.
Maandiko imesema kila mtu atatoa habari zake mbele za Bwana.
Andiko wacho. Ng'ato ka ng'ato biro hulo wechene nyim Nyasaye.
Haleluya!
Haleluya.
Umejua ukiambia kondoo ya kwamba ule ana majini na anaamini, kwa sababu anajua wewe mtumishi unaongea na Mungu direct.
Ing'e ni kinyiso rombo ng'ato en gi majini to oyie. Nikech en in jatich. Iwuoyo gi Nyasaye dhahiri.
Haleluya.
Haleluya.
Ukishamwambia ni wewe ndio unafanya anaanguka, si ati anaanguka kwa sababu yake, anaanguka kwa sababu yako.
Kisenyise, in ema itimo kolwar. Ok nolwar nikech en, olwar nikech in.
Inafaa umwambie ukiishi ni kwa sababu ya Kristo, na hata ukikufa ni kwa sababu ya Kristo.
Onego bed inyise kidak en nikech Kristo, kata kitho nikech Kristo.
Na utoe mawazo yako, toa fitina, toa mambo ya uongo.
Tigol pachi, gol fitina, gol weche
Zote ziko mzuri, watu ndio wabaya hapo ndani.
Ineno kanisa duto gibeyo. Ji ema richo kanyo.
Hakuna kanisa mbaya,
Onge kanisa marach.
watu ndio wabaya.
Ji ema richo.
Haleluya!
Haleluya.
Lakini zote
To duto
wanaosema Yesu ni Bwana
joma wacho ni Yesu en Ruoth
ni ya Yesu Kristo.
gin mag Yesu Kristo.
Ndio maana mtu wa Mungu lazima abadilishe mawazo, Abadilishe mawazo, Atoe akili yake mahali iko, Na arudi kwa laini ya uokovu, Na mambo iende vizuri.
Emiyo ng'at Nyasaye nyaka lok pache. Nyaka lok pache. Ogol pache kama nitie. Oduoge lain mar warruok. To weche odhi maber.
Haleluya!
Haleluya.
So turudi kwa laini ya Bwana.
Wadog e lain mar Nyasaye.
Haleluya!
Haleluya.
Wewe unajua Kristo, sijue mtu.
In ng'e Kristo kik ing'e ng'ato.
Jua Kristo.
Ng'e Kristo.
Haleluya!
Haleluya.
Ukijua Kristo, ni yeye atakutetea.
King'eyo Kristo, En ema biro dokni.
Hakuna siku pastor atakutetea.
Onge odiechieng' ma pastor biro dokni.
Unadhani siku ya Yesu, siku ya hukumu ikifika, pastor atasema huyu mtu nimelisha yeye sana?
Iparo chieng' twech pastor biro nyisi ni jal apidho ahinya maber.
Hakuna.
Tawe.
Hata mchungaji wake ataulizwa swali.
Kata jakwath ibiro penje penjo.
Wataulizwa swali.
Ibiro penje penjo.
Haleluya.
Haleluya.
Je, uliongoza watu wangu na uaminifu?
Be ni tayo joga yo mar adiera?
Ajitetee. Vile wewe mwenyewe pia utajitetea.
In bende ibiro jitetea.
Haleluya.
Haleluya.
Na tushike habari za Bwana.
To wamak weche Nyasaye.
Na tushike amri ya Mungu.
To wamak chike Nyasaye.
Amri kubwa kamili is love.
Chik maduong' ahinya Ni upendo.
Mwenye unasimamangu ukisema huyo jina lake liko kwa Biblia hapo.
Ng'ama ichung' kiwacho ni ng'ano nyinge ni Muma kanyo.
Teach about Christ.
Fundisha kuhusu Kristo.
Haleluya.
Haleluya.
Sikia vile Yesu alisema katika Mathayo.
Winj ka Yesu wacho e Mathayo.
Matthew.
Kitabu cha Mathayo.
Matthew chapter number 13.
Mathayo 13.
15.
Neno anasema,
Mstari
Aha.
kwa kuwa mioyo ya watu hawa imekuwa migumu, hawasikii kwa masikio yao,
Aha. Hawasikii kwa masikio yao,
Ok giwinj e itgi,
na wamefumba macho yao,
wamefumba macho yao,
to gimiyo wengegi,
wasije wakaona kwa macho yao,
wasije wakaona kwa macho yao,
ginene wengegi,
na wakasikiliza kwa masikio yao,
na wakasikiliza kwa masikio yao,
to giwinj e itgi,
na wakaelewa kwa mioyo yao,
na wakaelewa kwa mioyo yao,
to giwinj e chunygi,
na kugeuka nami nikawaponya.
na kugeuka nami nitawapona.
Mondo gilokre to an to abiro changogi.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa kuna wakati wa kubadilika.
Nitie sama lokruok.
Badilika ukutane na Mungu.
Lokri mondo irom gi Nyasaye.
Haleluya.
Haleluya.
Ndio maana unaona watu wengi wanaomba Mungu, lakini waone mabadiliko.
Ema joma ng'eny lamo Nyasaye, ok gine lokruok.
Hakuna change.
Onge mabadiliko.
Makanisa imejaa uongo.
Kanisa oting' to Dhano ok lokre.
Watu hawabadiliki. Akili ibadiliki.
Pach ok lokre.
Kwa sababu kiongozi ni muongo.
Jatelo jamriambo.
Saizi mtu akianza tu kujenga nyumba mzuri,
Sani ng'ato chako achaka gero ot maber,
wataanza Illuminati.
Gibiro chako ni Illuminati.
Ukianza tu kujenga mzuri, Illuminati.
Kichako achaka gero maber, Illuminati.
Ukinunua gari, Illuminati.
Kinyiewo gari, Illuminati.
Watoto wakigraduate, Illuminati.
Nyithindo graduate, Illuminati.
Mahari ikiletwa, Illuminati.
Kelo Illuminati.
Sasa
Koro
mnaelewa kweli hii mambo?
iwinjo ga adier wachni?
Mtu akijenga nyumba, Illuminati.
Ng'ato kogero ot, Illuminati.
Akijenga nyumba mzuri, Illuminati.
Kogero ot maber, Illuminati.
Akinunua gari, Illuminati.
Konyiewo mitoka, Illuminati.
Mahari wakileta, Illuminati.
Kokel mwandu kata dhok, Illuminati.
Akioa,
Kokendo, Illuminati.
Illuminati. Wakati ameoleka, Illuminati.
Seche motendo, Illuminati.
Nano tevanga mbwe.
Sasa nauliza, wewe uko na Mungu,
Ewe urinde ni Nyasaye. Yenye Mungu amekupea iko wapi?
Gima Nyasaye omiyi ni kanye?
Muache kuharibu majina ya watu.
Weuru ketho nyinge ji.
Mpaka hata mtu anaogopa.
Ma ng'ato koro luor.
Yaani ukiona tu mtu ameanza tu kujenga, Illuminati.
Kineno ng'ato chako gedo, Illuminati.
Hiyo Illuminati inashinda Mungu na nguvu.
Illuminati ohingo Nyasaye gi teko.
Toa unafiki kwa pulpit.
Golu gik mochido e altar.
Hii ndio maana unaona watu kanisani wabarikiwi.
En ineno ji e kanisa ok ogwedhi.
Na tena wanaoharibu jina ya watu.
Kendo joma ketho nyinge ji.
Hebu fuata historia yao.
Luwie historia margi.
Haleluya.
Haleluya.
Maisha yao si nzuri.
Ngimagi ok ber.
Wameishi kwa nyumba ambayo iko hivi.
Gidak e ot motimore kama.
Onti ama
Ot amak.
Ya mwingine.
We ketho nying nyawadu.
Na leo wacha nikwambie, unapoona mwenzako amebarikiwa,
To kawuono wanyisi. Ineno ka nyawadu ogwedhi.
shukuru Mungu kuliko yeye.
Go ni Nyasaye erokamano moloye.
Ambia Mungu, Mungu, huyu mtu ameteseka sana, na leo umemtoa kwa mateso.
Wach Nyasaye, Nyasaye. Ng'atni ochandre ahinya. To kawuono igole e chandruok.
Haleluya.
Haleluya.
Mimi wakati nilikuwa naosha magari Bumala hapa.
An kinde maluoko gache e Bumala ka.
Hapa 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 Bumala.
Kanigo Bumala ka.
Watu walikuwa wananiita chokora,
Dhano ne iluonga ni chokora.
mara mwizi, amelaaniwa, hana mbele wala nyuma.
Mara jakuo. Okuong'e. Onge mbele kata chien.
Hiyo nasugua magari.
Mana rudo geche.
Nikaendelea kusugua magari kwa jua kali.
Badhi nyime rudo geche. E jua kali.
Nasugua magari.
Arudo geche.
Ninaosha magurudumu.
Aloko gurudumu.
Na injini zinang'ara.
To injini rieny.
Kila mahali kang'ara.
Kamoro amora rieny.
Mungu akaniambia, mtoto wangu, hii magari umeosha sana.
Ma Nyasaye onyisa, nyathina, Geche gi iluoko ahinya.
Sasa si uoshe kama wanadamu.
Koro kiluoke dhano gi.
Kwa sababu Peter wakati alikuwa anavua samaki,
Petro seche mane luoko rech,
Yesu akamwambia sasa mahali imefika,
Yesu koro kumochopo,
anza kuwa mvuvi wa watu.
Chak bedo jolow ji.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa mimi pia nikabadilishwa nianze kusugua watu.
Abedo loko chak rudo ji.
Nikianza kusugua watu, ukimwi unapona, kansa inaenda, pressure, wazimu, kifafa na magonjwa mengine.
Kadhi rudo ji. Ukimwi chango, kansa dhi, pressure, Leko, ndulme, kod tuoche machielo.
Na unapata mtu mwenye amebeba Biblia kwa jina ya wachungaji anasema Illuminati.
Tiyudo ka ng'ato moting'o Muma e nying jokwath owacho Illuminati.
Jamani, mlikuwa mnataka nikufe kwa kuosha magari?
Yawa, nudwa kana tho e rudo geche.
Jamani,
Yawa, tawe,
Reraho volre.
wacha nikuambie,
Yani unajua anyuola mor kiran.
unajua familia wanafurahi ukipotea.
Watu wanafurahi sana wakati umepotea.
Gimoro Nyasaye milal.
Wakati unaiba vitu za watu, unapigwa, wanafurahia.
Seche mikwalo gik ji, igoyi, omor.
Haleluya.
Haleluya.
Unajua yule wakiona mtu mwenye ameharibika, amelewa kalewa
Kone ng'at mokethore moremer to somo, neno kipake, kijana fulani, kijana mzuri, anakimbia,
na amesoma, unaona anasifiwa, iwacho ni wuod ng'ane, en wuoyi maber, kiore to dhi koringo, nikech ging'e ni piny orame.
najua ametoa, amechelewa.
Eka waloko pachwa.
Lazima tubadilishe mawazo yetu.
Mimi naosha magari pale miaka nyingi, vizuri sana,
Aluoko geche kacha higni mang'eny maber ahinya,
lakini Mungu akanitoa tu pale surely.
To Nyasaye ogola go hakika.
Yani umejua lazima pia ugraduate.
Ing'eyo nyaka uhitimu.
Haleluya.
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 Si ya kwamba mtoto atasoma tu miaka yake yote.
Ok nyathi biro somo hike duto te.
Anasoma, ana graduate, anafanya kazi.
Osomo, ohitimu, to tiyo tich.
Mimi nikaosha gari, nikamaliza.
An aluoko geche, matieko.
Sasa nikaingia kwa round 2 ya kuosha watu.
Koro adonjo e round mar ariyo maluoko ji.
Bado tuna 3 4 zinaenda mbele.
Pod wan gadek ang'wen to ariyo no ema gichako wuoye.
Na kwa hii round 2 ndio wanaanza kuongea. Illuminati ametoka Nigeria, sijui anafanya nini.
Illuminati owuok Nigeria, akia notimo ang'o.
Wanasema pastor huyo Pastor Douglas, waumini wake wote anaambianga laleni chini,
Jakwath Dagino, Jo washiriki ne to nyisa ninduru piny, Nind kirango malo.
lala kichali. Alafu sasa anakanyaga kifua yenu,
Koro odho konyi oidhi kore, To miya 3,000 adek.
alafu anakupea 3,000. Reha uvulre. Hii mwili nikanyage kifua yako,
Denda ni mapek ni anyon kori,
nikupe shilingi 3,000, itakusaidia nini?
amiyi 3,000, Biro konyi gang'o?
Kwa sababu nikitembea kwa hiyo kifua.
Nikech kaodhi kori no.
Haleluya!
Haleluya!
Huyu jamaa majini.
Ah, huyo jamaa majini.
Huyu jamaa ya maji.
Huyo jamaa mar pi.
Ndio mimi ni jamaa ya maji.
Eh, an jamaa mar pi.
Maji nikaosha pikipiki.
Ibalo
Sasa ninashughulia watu.
Rudo kodo ji.
Maana Peter alikuwa na ndoano.
Petro ne en kod olowo.
Na Yesu akamwambia, usivue samaki na hii.
To Yesu onyise, kik ilo rech gi ma.
Sasa vua watu na hiyo ndoano.
Koro low ji kod olowono.
Haleluya.
Haleluya.
Mimi nikaanza kusugua magari na maji inang'ara.
Machako rudo geche kod pi Rienye.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa hiyo maji nikasonga nayo.
Koro pigno masudogo.
Haleluya.
Haleluya.
Mwingine akaniambia, kwani hiyo maji yenye nabarikia watu, kwani
Moro nyisa, kwani pigno ogwedho ji no,
Kama hujui, kaa chini ufundishwe.
Kikia bed piny opuonji.
Kwa sababu kwa hii idara hii,
Nikech e dara ma.
Hapa ndio niligraduatea.
Kae mna graduate.
Praise King Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hapa Umejua wakati wanasema hey, huyo jamaa, Jamaa ya maji, Jamaa ya majini.
Kanigo. Seche ne hey, jamano. Jal mar pino. Jal mar majini no.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mara sijui anatembea na nyoka, Anatembea na nini.
Mara kia na wuotho gi thuol. Owuotho gang'owa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sikia, Wacha nikwambie mtu wa Mungu, Tubadilike, Tubadilike.
Winji. We mondo akoni ng'at Nyasaye. Walokre. Walokre.
Kama hujui kitu, wacha ufundishwe.
Kikia gimoro. We mondo puonji.
Nisomee kitabu cha John first.
Somna Yohana ya kwanza.
Hallelujah. First John.
Yohana ya kwanza.
Sikia.
Winji.
Chapter number 5
Mlango.
From verse 4.
Mstari mdogo 4.
Neno anasema,
Nikufundishe jambo kidogo.
Puonje wach moro matin.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anzia tu verse 1.
Choka chake achiel ka.
Anasema kila mtu anayeamini kwamba Yesu ndiye Kristo amezaliwa na Mungu.
Mwenye ameamini nini?
Ng'ama oyie ang'owa?
Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Amezaliwa na Mungu.
Ni Yesu Kristo en wuod Nyasaye. Nyuole gi Nyasaye.
Twende kazi.
Wadhi nyime.
Na yeyote ampendaye Baba humpenda pia mtoto aliyezaliwa na yeye.
Yule ampendaye Baba amependa mtoto ambaye amezaliwa na Baba.
Jal mohero wuoro ohero nyaka nyathi monyuol kod Baba.
Soma maandiko.
Som andiko.
Basi sasa,
Basi sasa,
Kara koro.
hivi ndivyo tunavyojua kwamba
hivi basi ndivyo tunajua kwamba
Ama kaka wang'eyo
tunawapenda watoto wa Mungu,
sisi wote ni watoto wa Mungu.
wan duto wan nyithind Nyasaye.
kwa kumpenda Mungu na kuzitii amri zake.
Hivi ndivyo tunajua ya kwamba tunapenda watoto wa Mungu.
Ama kaka wang'eyo nwahero nyithind Nyasaye.
Utajuaje unapenda mtoto wa Mungu?
Kaka nihero nyathi Nyasaye.
Ni kutii amri ya Mungu.
En rito chik Nyasaye.
Na amri ya Mungu ni gani?
Chik Nyasaye en mane?
Ni upendo.
En hera.
Haleluya.
Haleluya.
Soma maandiko.
Andiko.
Sasa huko ndiko kumpenda Mungu.
Huko ndiko
Koro kone Kone kuma hero
kumpenda Mungu. Huko ndiko kumpenda Mungu.
Kone kama ihere Nyasaye.
Haleluya.
Haleluya.
Sema amina.
Wachna amina.
Peperusha mikono juu hivi.
Fwaye lweti kama.
Ukiona mtu apeperushi muulize.
Kineno ka ng'ato kok fwa penje.
Orine de maparo sina mdala.
In gi paro mane dalani.
Kosini eja juok maiduka.
Amedo mchawi mna roga hapa.
Peperusha hivi.
Fwa lweti kama.
Umejua wakati nahubiri mwingine anajifanya anaongea.
Seche ma Kiwuoga kuomi dalani.
Si ungeongea kwako. Hapa si mahali pa kuongea.
Kae ker kar wuoyo.
Hapa ni kukuja matanga, kusikia injili, kurudi kwako.
Kae biro liel. Winjo yalo. Dok e dalani.
Haleluya.
Haleluya.
Hebu peperusha hivi.
Fwaye lweti kama.
Angalia mtu kwa macho ukipeperusha kama peperusha.
Ng'iye ng'ato wang'e, wang'e, wang'e kifwayo lweti kama.
Haleluya.
Haleluya.
Sikia vile maandiko inasema.
Winj kaka ndiko wacho.
Anasema nini?
Huko ndiko kumpenda Mungu.
Huko ndiko kumpenda Mungu.
Kuma ihero Nyasaye.
Yae kamia Nyasaye.
Hapo ni mahali unapenda Mungu. Haleluya.
Hapa ndiyo kupenda Mungu.
Kae kama ihero Nyasaye.
Anapendwa aje?
Ihere nade?
Yaani kwa kuzitii amri zake.
Yaani kwa kutii amri zake.
Kuom rito chikene.
Kupenda Mungu ni kutii amri zake.
Hero Nyasaye. Rito chikene.
Haleluya.
Haleluya.
Soma maandiko.
Anasema nazo amri zake
Aha. Nazo amri zake
To chikene
sio mzito.
si nini?
Ok ang'owa.
Amri ya Mungu si Amri ya Mungu si Twende, si mzito.
Chike Nyasaye ok. Chike Nyasaye ok. Ok pek.
Aha.
Kwa maana kila aliyezaliwa na Mungu
Kila aliyezaliwa na Mungu
Gima nochwe kod Nyasaye
huushinda ulimwengu.
yeye anashinda ulimwengu.
Noloyo piny.
Huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu,
Huku ndiko kushindako ulimwengu.
Koni e kama ihinge ihinge piny.
Yaani hiyo imani yetu.
Yaani hiyo imani yetu.
Ni yie marwa no.
Ni nani yule aushindaye ulimwengu?
Basi ni nani yule ashindaye ulimwengu?
En ng'ano moloyo piny?
Lazima ulimwengu tushinde, kwa sababu kuna watu ambao wameokoka lakini bado hawajashinda ulimwengu.
Nyaka walo piny. Nitie joma oware. Pok oloyo piny.
Ndio maana ndani ya kanisa ameibadilisha mahali ya usengenyaji, ameiweka mahali pa uongo.
Ei kanisa Oloko kar kuotho. Oloko kar miriambo.
Omera kama ji riambe ni kanisa, kama ji kuothe ni kanisa.
Mahali wanasema uongo ni kanisa. Mahali wanasengenya ni kanisa.
Kidonjo kawuono, donjo gi kitenge mari
Ukiingia leo unaingia na kitenge yako
kod wuoche moro mabende ili ya kutafuta watu maneno.
Na viatu ingine mar dwaro ng'ato wach.
Haleluya.
Haleluya.
Ineno kochako.
Umeona akianza.
Hii ni yake kweli?
Maana mara dira.
Ma okwayo.
Hii ameomba.
Wang'e ng'ani gweng'ni.
Tunajua huyu mtu kwa hiki.
Wang'e gweng'ni.
Unajua kwa hiki.
Ok onyal yudo gima ber.
Hawezi pata kizuri.
Maneno kule. E kanisa.
Ako wapi?
Ukitaka kujua maadui zako hata ndani ya kanisa, omba Mungu akubariki.
Kidwa ng'eyo jasiki kata e kanisa, Lam Nyasaye mondo ogwedhi.
Hapo ndio utaona urafiki inaisha, upendo inaenda.
Ibiro ko osiep rumo, Hera dhi.
Kimose koro ng'ura ng'ura.
Ukimsalimia Sasa na nguruma tu.
Kimwambia ndugu dada, Bwana Yesu asifiwe.
Ruoth opaki.
Dunya na nyenye.
Anyenye nyenye.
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 Haleluya.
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 Winj wach Nyasaye.
Sikia neno la Mungu.
Ng'ama owar nyaka bed gi hera.
Mwenye lazima kuwe na upendo.
Ok wanyal bedo e kanisa to wan joma ok wan gi hera.
Hatuwezi kuwa kwa makanisa na hatuna upendo.
Hapa ndiko kushinda ulimwengu.
Kae kumi ya ilo piny.
Haleluya.
Haleluya.
Ulimwengu lazima ushinde. Lazima tuishinde. Lazima tuishinde.
Haleluya.
Dhano tije tek.
Wanadamu kazi yao ni ngumu.
Ukinona
Kichwe
dawa imemkubali.
Yath oyieye.
Ukikonda si ameze dawa.
Kidhero Komuonyo yien.
Kitiyo matek tich biro negi.
Ukifanya kazi kwa bidii, Kazi itakuua.
Ibet mokiti ibiro tho marach.
Ukikaa chini ufanye kazi, Utakufa vibaya.
Ndani ya kanisa vanu wa Nyasaye.
Kanisa jog Nyasaye.
Maana tuwezi angalia wa nje kwanza.
Ok wanyal ng'iyo joko mokwongo.
Tuoshe ya ndani ya kikombe hapa.
Luok i kikombe ma
Hii lazima tutumie hii maji ambayo mtaki.
Pi ma kudwano.
Ioshwe kwanza.
Mondo luoke mokwongo.
Wako tu nyinyi walevi, washerati, hamtaingia.
Gin un jomer, jochode, Kar udonj.
Wewe umeingia, uko na certificate, uko na degree.
In idonjo. In gi cheti, In gi degree.
Sawa, Fagia njia, tunakuja.
Sawa. Yweyo wabiro.
Na usistuke kama utafika huko.
To kik ibuog kok ibiro chopo kuno.
Huko kufika ni upendo.
Kuno kichopo en hera.
Ukitaka kujua kufika mbinguni ni upendo.
Kidwa ng'eyo polo en hera.
Let me challenge you, blessed people.
Wacha nikupe changamoto to barikiwa.
Yesu akasema kulikuwa na watu watatu, Mfarisayo, Myahudi, haleluya, na Msamaria mwema.
Yesu owacho ne nitie ji adek. Jafarisayo, Jayahudi, Kod Msamaria mwema.
Mfarisayo, haleluya, siku ya Sabato, Haleluya, anaenda kanisani, Amekuta mtu barabarani, Amepigwa, Nusurika kifo, kwa sababu ni siku ya Sabato, Akamhurumia na akakimbia tu kwenda church.
Farisayo, Haleluya. Odiechieng' kanisa. Haleluya. Odhi e kanisa. Onwang'o ng'ato e yo. Ogo. Machiegni gi tho. Chieng' kanisa. Boneno huruma. Oringo mana e kanisa.
Myahudi Akamkuta pale, Akamhurumia, Akamwombea, Na kwa sababu ni siku ya Sabato Akaenda kanisani.
Jayahudi. Ochope kacha. Boneno huruma. Olamone. Kanisa. Kanisa.
Msamaria mwema Ambao siku ya Jumapili Anaenda kwa biashara, Hajui milango ya church, haelewi mahali imeangalia.
Msamaria maber. Jumapili. Ohala.
Maandiko inasema Akapata yule mtu Akamhurumia, Na kwa sababu ilikuwa ni siku yake ya kwenda kwa biashara, Akasema siendi.
Owacho. Jalcha. Otime huruma. Leo ni chieng' mar ohala. Wacho ok adhi.
Akabeba huyu mtu Akaweka kwa punda lake, Akapeleka hospitalini.
Oting'o jalni. Okete punda. Otere kanisa.
Haleluya! Alipopeleka hospitalini, Akaambia wauguzi, sikieni, Huyu mtu naomba mumtibu, Ninaenda kufanya biashara leo, nitalipa nusu ya ada, Lakini when I come back nitalipa iliyobaki.
Hospitali. Onyiso Winjuru. Ng'ani dwa mondo uchange. Chiedhuru adhi ohala. Abiro chulo nus. Akirudi Abiro chulo modong'.
Maandiko inasema Akaenda kwa biashara, Mgonjwa anatibiwa, Aliporudi Akapata amepona, Akalipa bili Na akaendelea na safari yake.
Andiko wacho. Odhi ohala. Tuoche achiel. Kane oduogo. Kochango. Ochulo bill. Safari.
Yesu Kristo Akauliza wanafunzi wake, kwa hao watatu nani alijua Mungu?
Yesu Kristo. Wanafunzi wake. Nani
Sasa wacha kuhukumu watu, kuwa na upendo kwanza, ubadilike.
Mondo ilokri.
That's what we call the true gospel of Christ.
Hizi ni injili za Kristo.
Praise King Jesus.
Yesu asifiwe.
Yes.
Ndio.
Sasa hii mambo ya kuhukumu watu wachana nayo.
Weche mag ji to chiwerigo.
Utashangaa one day kama umeokoka.
Ibiro wuoro ni chieng' achiel. Kiwari.
Upendo, Upendo, Tembea kwa upendo, Penda watu, Penda Mungu, Penda kila kitu, Penda watu, penda Mungu, penda kila kitu.
Hera. Hera. Wuoth e hera. Her ji. Her Nyasaye. Her gik moko duto. Her gik moko duto.
Hiyo ndio misingi kamili, Si kuhukumu watu.
Mano e mise mar adiera. Ok keto ji e twech.
Hiyo ni ya Yesu Kristo.
Mano mar Yesu.
Sikia vile maandiko inasema, Inaendelea ikisema nini?
Kaka andiko wacho. Nyime kowacho nang'o?
Niko karibu kuomba sasa.
Chiegni lamo.
Basi ni nani yule aushindaye ulimwengu?
Basi ni nani huyu anashinda ulimwengu?
Ng'ano maingo piny?
Sikia,
Ni yule tu aaminiye kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Twende.
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji.
Haleluya.
Haleluya.
Ni nani anashinda ulimwengu?
En ng'ano maloyo piny?
Ni yule ambaye anaamini.
En jal moyie.
Anaamini nini?
Oyie ang'owa?
Anaamini Yesu Kristo.
Oyie Yesu Kristo.
Ni mwana wa Mungu.
Ne en wuod Nyasaye.
Na maandiko inasema huyo Yesu Kristo alikuja kwa nini?
To andiko wacho Yesu Kristo Nobiro kuom ang'o?
Alikuja kwa nini?
Nobiro kuom ang'o?
Rudia hapo, Yesu alikuja kwa nini?
Kanyo nobiro kuom ang'o?
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji.
Nani alikuja kwa maji?
Ng'ano nobiro kuom pi?
Nani alikuja kwa maji?
Ng'ano nobiro kuom pi?
Nani alikuja kwa maji?
Nobiro kuom pi.
Sasa nikitumia maji nimetoa kwa nani?
Koro katiyo gi pi nagolo kuom ng'ano?
Ndio maana nilikwambia kaa chini ufundishwe.
Ebe nanyisi ni bed piny opuonji.
Kuna kitu hujajua.
Nitie gima ok ing'eyo.
Na maandiko inasema chenye unadhani unajua hiyo, bado hujaijua vile inafaa uijue.
To andiko wacho gimiparo ni ing'eyo no Pod ok ing'eyo kaka onego bed ni ing'eye.
Sikia vile maandiko inasema.
Winj kaka andiko wacho.
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji.
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji
Nobiro kuom pi
na damu,
na damu.
Kod remo.
Yaani Kristo Yesu.
Yaani nani?
En ng'ano?
Yaani nani?
En ng'ano?
Alikuja kwa nini?
Ali nobiro kuom ang'o?
Na nini?
Kod ang'o?
Nini? Na nini?
Kod ang'o?
Nini?
Ang'o?
Na nini?
Kod ang'owa?
Sikia maandiko.
Winj andiko.
Sasa hakukuja kwa maji peke yake,
Hakukuja kwa maji, bali alikuja kwa nini?
Ne ok obiro kuom pi, To nobiro kuom ang'o?
Bali kwa maji na damu.
Bali tuende kazi.
Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli kabisa.
Roho anashuhudia aje?
Roho
Ya kwamba Yesu alikuja kwa maji na damu, Na Roho ndiye shahidi.
Yesu nobiro kuom pi kod remo. Roho e janeno.
Soma maandiko.
Soma andiko.
Sasa kwa maana kuna watu watatu washuhudiao,
Sasa three witness.
Washuhudiaji watatu.
Haleluya.
Haleluya.
Tuko na watu wangapi?
Wan gi ji adi?
Saa zingine wewe unajua mbili, moja ama ngapi?
Seche ong'e ariyo adek akia adi.
Ama sita, but mimi kwa Biblia inanipea ngapi?
An Muma miya adi?
Wenye wanafanya nini?
Joma timo ang'o?
Wenye wanashuhudia.
Joneno.
Wenye wanafanya nini?
Joma timo ang'o?
Wanashuhudia ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na ni mwana wa Mungu.
Joneno. Yesu Kristo en Ruoth Wuod Nyasaye.
Sikiza hiyo.
Winj mano.
Soma maandiko.
Soma andiko.
Kwa maana wako watu watatu wanaoshuhudia.
Watu wangapi?
Ji adi?
Twende.
Kule mbinguni.
Wapi?
Kure?
Hao watatu wako wapi?
Ji adek ni kanye?
Watu watatu wanaoshuhudia Yesu Kristo ni mwana wa Mungu wako wapi?
Gin kanye?
Twende kazi.
Kule juu mbinguni.
Kule juu mbinguni.
Polo.
Hao ni Baba, Neno na Roho Mtakatifu.
Ni Baba, ni Neno
Kod Roho Maler.
Wenye wanashuhudia mbinguni Yesu Kristo ni mwana wa Mungu ni nani?
Joneno polo Yesu wuod Nyasaye.
Baba, Neno
Wuoro, Wach
na nini?
Kod ang'o?
Na nini?
Kod ang'o?
Haya, soma twende.
Hawa watatu ni
Tuko wapi?
Wan kanye?
Nani yako mbinguni?
Ng'ano manie polo?
Nani yako mbinguni hapa?
Ng'ano manie polo ka?
Kuna mwenye yako mbinguni?
Nitie ng'ama nie polo?
Sisi wote tuko wapi?
Waduto wan kanye?
Sisi wote tuko wapi?
Wan kanye?
Lakini mbinguni kuna wangapi?
Polo nitie ji adi?
Wanaofanya nini?
Matimo ang'o?
Wanaoshuhudia.
Ma joneno.
Sasa dunia hapa pia tuko na wangapi?
Koro e piny ka. Wan gi ji adi?
Sasa tuone hao watatu.
We wane ji adek go.
Twende.
Pia wako mashahidi watatu hapa duniani.
Kuna mashahidi wangapi?
Nitie joneno adi?
Mashahidi wangapi?
Joneno adi?
Wapi?
Kanye?
Wapi?
Kanye?
Suko dunia.
Donge ni piny?
Si lazima ufuate hao mashahidi watatu.
Nyaka iluw joneno adek.
Sasa hao mashahidi watatu ni kina nani?
Joneno adek gin jomage?
Soma.
Roho,
Roho, nini?
maji,
Ni ang'owa?
Nini?
Maji,
Roho.
Roho.
Ya pili ni nini?
Maji.
Ambia mwenzako kwa masikio polepole, maji. Ya tatu ni gani?
Mar adek en ang'o?
Ya tatu ni gani?
Mar adek en ang'o?
Ya tatu ni damu.
Ya tatu ni damu. Ya kwanza ni nini?
Mokwongo en ang'o?
Roho. Ya pili maji. Ya tatu hao ni witness.
Hao ni ushuhudaji.
Hao ni nani?
Hao ni mago jomage?
Wanaoshuhudia hapa duniani ya kwamba Yesu ni Kristo, ni mwana wa Mungu.
Joma neno e piny ka ni Yesu en Kristo, En wuod Nyasaye.
Haleluya.
Haleluya.
Hapo tunapata roho, tunapata damu, tunapata maji.
Kanyo yudo roho, wanwang'o remo, To wanwang'o pi.
So wacha hii mambo ya unafiki. Sasa ukisikia hii jamaa ya maji, unajua anatumia witness kuconfirm
Majapini atuwe ushuhudaji kuthibitisha.
That's why tunathibitisha.
Ndio kwa maana wa confirm.
Yesu, ulikuja kwa maji.
Yesu Ibiro kuom pi.
Through this water.
Kupitia hii maji.
Kansa ipone.
Kansa ochangi.
Ukimwi upone.
Ukimwi ochangi.
Kisirani iende. Laana iondoke. Madhabahu isibomolewe. Uchawi iondoke. In the name of Jesus. Tuwache mambo ya unafiki.
Wawere gweche moremgi.
Ati hiyo maji imeandikwa wapi?
Ne pigno ondiki kanye?
Imeandikwa wapi?
Eh, ondiki kanye?
Imeandikwa wapi?
Ondiki kanye?
Rehana ni maua kao.
Wachana mambo yako.
Haleluya.
Haleluya.
Londa sama wake Nyasaye bwana.
Wewe neno la Mungu.
Maua ke Nyasaye ichianga kala.
Neno la Mungu nakujaga pole pole.
Bure utaibika.
Unaona wibro kuot.
Haleluya. Hakuna mtu mwenye hawezi barikiwa na Mungu.
Onge ng'at ma ok nyal gwedh gi Nyasaye.
Ndio maana wacha kuhukumu wengine.
Emomiyo okelo jomoko e twech.
Nimwambie hizi makanisa zote ziko mzuri.
Anyi kanisa gi te beyo.
Watu ndio wabaya.
Ji ema richo.
Ndio maana sisi lazima tubadilike.
Emi nyaka walokre.
Na ndio maana sisi lazima tuoshe madhabahu.
Emi nyaka waluok altar.
Ili Mungu aanze kufanya kazi.
Nyasaye ochak tiyo tich.
Lazima tutoe madhabahu mbaya.
Wagol altar marach.
Tung'oe misingi mbaya.
Mise marach.
Tubomoe madhabahu za giza.
Altar mar mudho.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe amini Mungu.
In yie kuom Nyasaye.
Wacha mambo ya uongo.
We weche mag miriambo.
Siku hizi watu wako kanisani lakini wako lukewarm.
Dhano ni e kanisa lakini wavuguvugu.
Hata hawezi amini ya kwamba Mungu anabariki.
Ok nyal yie Nyasaye gwedho.
Hawezi amini Mungu analinda.
Ok nyal yie Nyasaye rito.
Unapata mtu sasa ameokoka kanisani, tena utapata ni kiongozi, lakini akibeba mtoto yake akiingia hapo Bumala kwa soko, Kendo nyako dwari nyanyiek mon.
Iyudo ng'ato koro owarre. Kanisa no ne jatelo. To koting'o nyathine. Kodonjo Bumala kanyo. E chiro. Tena lazima apate atafute nyanyiek mon.
Oket ne nyathine Nyanyiek mon.
Aweke mtoto. Nyanyiek. Black Jack. Lazima atafute Black Jack.
Hii sijui nyanyiek mon hii kwa Kiswahili ni nini?
Black Jack. Hiyo Black Jack kwa Kiswahili okang'eyo ni Lazima atafute Black Jack.
Nyako dwari nyanyiek mon. Okete kuom nyathi Ya kwamba hii italinda mtoto, Na huku anasema Yesu anamlinda.
Aweke kwa mtoto. Mtoto nyathi. Yesu rite.
Wewe wacha toa mawazo pale, Baki na Yesu.
Gol pachi kanyo. Yesu.
Na Yesu akuokoe.
Yesu Yesu okedni.
Yesu akupiganie. Haleluya.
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 Tusiwe ya kwamba sasa sisi ndio mambo yetu iende vizuri.
Ok nwane koro chok dhi maber.
Haleluya.
Haleluya.
Toa akili pale.
Gol pachi kacha.
Watu wanadhani kanisani ni mahali pa kukaa kulia na kuteseka.
Dhano bang' kanisa kar bet ywak.
Unakaa, Mungu anakubariki.
Ibet Nyasaye gwedhi.
Mungu anakutoa kwa korido.
Nyasaye goli e korido.
Vile alinitoa kwa korido kwa matope ya pikipiki, hata wewe atakutoa kwa korido.
Kachande Goli e korido.
Maana mwenzako akibarikiwa, wacha kuharibu jina.
Aduko gwedhi. We ketho nying.
Toa mawazo pale.
Gol pachi Duoge mise mar Nyasaye.
Rudi kwa misingi ya Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Mtu anadhani kanisani ni mahali pa kukaa na kuteseka tu.
Ng'ato paro kanisa kar bet gi chandruok.
Yesu ako na kila kitu.
Yesu gik moko duto.
Tufuate Mungu na tuamini Bwana.
Lu Nyasaye to yie kuom Nyasaye.
Na uwe na upendo.
Tibed gi hera.
Wacha kuhukumu.
We keto ji twech.
Kuna mtu mwenye unadharau.
Nitie ng'ama ichayo.
Sometime haendi kanisani, lakini matendo yake inashinda yako.
Wakati mwingine ok odhi kanisa. To timbe olo mari.
Ana matendo mema kuliko yako.
En gi tim maber moloyo We keto ji e twech.
So wacha kuhukumu watu. Tufuate misingi kamili ya Bwana.
Mise maber mar Nyasaye.
Misingi kamili ya Yesu ni upendo.
Mar Nyasaye.
Haleluya.
Haleluya.
Na leo uamini Mungu.
Kawuono yie kuom Nyasaye.
Haleluya.
Haleluya.
Amini Mungu na ufuate Mungu.
Yie kuom Nyasaye lu Nyasaye.
Unajua kwa matanga kama hii, si wote wanakujanga kuomboleza.
Ing'eyo ni kama Ok ji duto biro ga kuyo.
Wengine wamekuja kuona watoto wa nani wamekuja wangapi, na amekuja na nini, na anakuja kusema sasa huyo leo wakati anarudi lazima nimroge.
Jomoko biro nyathi ng'ano biro ji adi. To biro gang'o? To koro ng'ani sama dok Nyaka ire.
Tema olole nyanga ino.
Jaribu uone leo hii.
Huyo jamaa ya maji yaka hapa, Ndio utajua hiyo ukali ya maji.
Japino ntiere ka. Ibiro ng'eyo ger mar pigno.
Tema saa olole.
Jaribu tu uone.
Mwingine anangoja tu mtu akanyage mahali azoe udongo.
Orito ng'ato monyon kamoro. Mondo okaw lowo.
Jaribu.
Temie.
Nore mlosi mwene.
Ka in jajuok.
Tema nyanga ino.
Jaribu leo.
Tema saa olole.
Jaribu uone.
Nore mlosi.
Kama ni uchawi.
Mwingine anataka sahi kwa matanga ndiye amekaza mtoto ya mtu.
Sani miel ema ojiwo nyathi ng'ato.
Yenye una soda yawa.
Yawa nulieko soda yawa.
Una soda yawa.
Nulieko soda yawa.
Yenye una soda.
Eh, nulieko soda.
To nyathi wegi gi chuny maler.
Mtoto una roho safi.
Ogo lwete welet.
Anaweka mkono kwa wale.
Ogolo ganji.
Anatoa ganji.
Chwade eluf.
Akamchapa kwa elfu.
Kiny gokinyi.
Kesho asubuhi.
Dhano dhi lemo.
Wanaenda kwa maombi.
Elo yie kajuoga.
Yameenda kwa mganga.
Temie gi pesa momino.
Kwa pesa kama wapewa hiyo.
Hiyo mikono tutagonga na maji.
Yetu inaitwa Power of the Blood and the Cross of Jesus.
Ebe kanisa ni nguvu na damu na roho msalaba ya Yesu Kristo.
The power of the blood and the cross of Jesus.
Damu na
Nguvu ya damu na msalaba ya Yesu Kristo.
teko mar
The power of the blood and the cross of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Hiyo damu ina nguvu.
Remo no nigi teko.
Kupitia hiyo damu.
Kokalo e remono.
Wanakuja wakifungwa wenda wazimu.
Gibiro kotwe gi jonekni.
Wanatoka wamefunguliwa.
Giwuok kogonygi.
Wanakuja wana maradhi mbalimbali.
Gibiro gi tuoche mopogore.
Nguvu za Bwana inatenda.
To teko Nyasaye timo.
Haleluya.
Haleluya.
Mwingine anasema sasa, kama unasema sijui anakuja amefungwa, na mbona Mungu aombea Diana asikufe?
Ng'ato wacho kotweye kolam ni dala mondo ochangi.
Maandiko imesema nikiishi ni kwa sababu ya Kristo, na nikikufa sorehana ni ndivyo.
Andiko wacho ni kidak nikech Kristo to katho. Sasa achana mambo zako.
Ninka mdomo.
Midogi.
Funga.
Mi.
Haleluya.
Haleluya.
Sikia.
Winji.
Kama una mawazo mbaya, tubadilike.
Ka in gi paro marach, walokre.
Kama una mawazo mbaya, tubadilike.
Ka in gi paro marach, walokre.
Nasema neno tubadilike.
Awacho na walokre.
Nasema tubadilike.
Awacho ni walokre.
Na nguvu za Mungu itaonekana.
To teko Nyasaye biro nenore.
Haleluya.
Haleluya.
Kubadilika.
Walokruok.
Kuwari.
Ukiokoka, badilika.
Badilika. Badilika.
Lokri.
Na uache vitu ambavyo unaamini.
To iwe gik migeno.
Yaani mtu ameokoka yenye ukiona tunashangilia na tukusifu Bwana hapa.
Ng'ato war kineno ka wawer kendo wapako Nyasaye ka.
Mkono wa Bwana daima milele daima umenizunguka.
Ele daima, enizunguka daima, ele daima.
Onjo wer kendo ung'eyo kabisa ni kara lwet Nyasaye orite.
Anamwaga wimbo tena, najua mkono wa Bwana umemzunguka.
Ewi tat ode.
Lakini juu ya dari ya nyumba.
Haleluya.
Haleluya.
Ewi tat ode.
Juu ya dari ya nyumba.
Chuka nguru ok nyal wuoke.
Mfupa wa nguruwe hauondoki.
Ni mano bende rite.
Ati hiyo inamwongoja.
Kar wari nadi?
Umeokokaje?
Timnendi.
Fanya ushuhuda.
Haleluya.
Haleluya.
Vitu vyote tunayetegemea toa.
Gik moko duto migeno golo.
Ingia kwa Yesu mzima mzima.
Kuom Yesu
Mambo yako ibadilike. Haleluya.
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 Umejua watu ndio wamekataa baraka.
Ing'e ni dhano emotamore gweth.
Mtu ameokoka na naomba Mungu.
Owar ng'ato kendo lamo Nyasaye.
Kanisa bende odhiye.
Kanisa pia naenda.
To e iwelet ama e kibeti iyo nyodho kuogi.
Lakini ndani ya wallet, ndani ya wallet yake,
Ile manyoya ya ndege inaitwa nyodho, haitoki ndani.
manyoya ya ndege haitoki ndani ya kibeti.
Ati hiyo inavuruta pesa.
Anasema inavuta pesa.
Oyua ni mane.
Imekuvutia gani?
Oyua ni mane.
Imekuvutia gani?
Haleluya.
Haleluya.
Wengine pia wako makanisani na ni wazembe, wataki kazi.
Jomoko ni e kanisa. Gin joma nyapo ka gidwa tich.
Na unajua sisi kama wachungaji,
Ing'e kaka wan jokwath.
tunaona mtu mwingine anasema ubarikiwe sana, Mungu akubariki na gari na nyumba, upate shamba kubwa.
Wacho ni mondo ogwedhi ahinya. Nyasaye ogwedhi gi mtoka. Gwedhi gi ot. Iyud puodho maduong'.
Huyo unasema I receive,
Iwacho ni akawo.
I receive, na hutaki kufanya kazi,
Aseyudo. To ok idwa tiyo.
uta receive.
Ibiro yudo.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa badilika, lazima ufanye kazi, wacha uzembe.
Koro lokri. Nyaka iti. We nyawo.
Hawa wenye unaona wanaongelea watu wengi
Joma ineno ka wuoyo kuom ji ahinya gi.
wanaogopa kazi, wanaogopa kazi.
Giluoro tich. Giluoro tich.
Fanya kazi, maana Mungu anasema I'll bless the work of your hand.
Ti. Nikech Nyasaye wacho. Abiro gwedho tich lweti.
Ufanye kazi na uombewe Mungu akubariki, ili uache kuharibu jina ya wengine.
Ti. To mondo olem ni Nyasaye ogwedhi. Mi mondo iwe ketho nying joma chielo.
Wewe pia uanze kuharibiwa jina
In bende ochak keth nyingi.
kulingana na ile kitu ambayo Mungu anakufanyia.
Kaluwore gi gima Nyasaye timoni.
Praise King Jesus.
Opak Ruoth.
Kwa wakati hii nataka niombe na wewe.
E thuoloni. Adwaro mondo alam kodi.
Haleluya.
Haleluya.
Nataka niombe na wewe.
Adwaro alam kodi.
Simama kwa miguu yako.
Chung' ane tiendi.
Nataka niombe na wewe.
Adwaro mondo alam kodi.
Tukimaliza ni kwenda kuzika, maana kuna jambo jingine.
Ka watieko, wadhi iko. Nikech onge wach modong'.
In the name of Jesus.
E nying Yesu.
Adom dalam kodi.
Nataka niombe nawe.
Maana ninajua kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana.
Ang'e ni kuom Nyasaye onge wach mok nyalre.
Huenda ulikuja matanga tu, lakini kuna tatizo ambayo imekukamata Kuna visirani ambayo iko kwako.
Kamoro ni biro biro e liel. To isebedo gi chandruok In gi kisirande man kuomi.
Haleluya.
Haleluya.
Huyu Mungu hana ubaguzi.
Nyasaye onge ubaguzi.
Aliyekuumba ni Mungu.
Nyasaye manochweyi.
Hakuna mwanadamu aliyekuumba.
Onge dhano manochweyi.
Mimi niko hapa kukutangazia ya kwamba kuna nguvu za msalaba, Kuna nguvu kwa damu ya Yesu, Kuna mamlaka kwa Yesu Kristo.
Antie mondo alandni teko mar msalaba. Remb Yesu. Kuom Yesu.
Maisha yako itabadilika.
Ngimani biro lokore.
Inua mikono juu.
Ting' badi malo.
Nataka niombe na wewe.
Adwa nalam kodi.
Amini tu popote ulipo.
Gena gena kama intie.
Popote.
Kamoro amora.
Amini tu.
Gena gena.
Yeyote anayesikia sauti, hata kama uko mbali, inua tu mikono.
Ng'ama winjo duolni. Kata kin mabor. Ting' ating'a badi malo.
Ni wakati wa baraka, ni wakati wa kufunguliwa.
En seche mar gweth. Seche mar gony.
Na ninataka uamini hata kama ulikuja ukiwa na magonjwa.
Adwa ni gen kata ka nibiro kin.
Leo hiyo magonjwa ikuondoke, visirani ikuondoke, madhabahu mbaya ikuondoke.
Kawuono tuono akuom. Kisirani mondo oweyi. Madhabahu marach oweyi.
Sitaki kujua ni magonjwa gani, kulingana na viboko aliyechapwa Yesu, iliponya magonjwa yetu yote, iliondoa visirani vyote, iliondoa laana zote.
Ok adwa ng'e ni tuo mane. Kaluwore kod teko. Chango tuoche wa duto. Ogolo chandruoge. Kuong' duto.
In the name of Jesus,
Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu nataka niombe na wewe.
E nying Yesu Kristo. Adwa nalam kodi.
Fungua tu moyo wako na uamini sasa.
Yaw yawa chunyi. Igen koro.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mkuu wa mabadiliko, wewe ni Mungu wa ushindi, Jehova. Baba, mchana wa leo kwa matanga hii tuko mahali hapa Bwana, na tumesikia neno lako. Neno lako ni kweli, neno lako ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Sisi wote tumeamini ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu na ni wewe ndio unaokoa maisha yetu. Ebeneza, onekana. Ebeneza, tawala. Ebeneza, fungua watu wako. Baba, ninaomba kila mmoja, haijalishi akiwa na magonjwa gani, yote ondoa, visirani vyote ondoa, hata kama ni magonjwa za uchawi, Yesu ondoa. Kwa wale waliofungwa, Yesu afungue. Kwa wale waliowekwa chini, Yesu ainue juu. Baba, siku ya leo tarehe 16, badilisha maisha yetu, badilisha maisha kila moja, badilisha komanda. Kama mateso ambayo watu wanapitia kwa sababu ya mambo yaliyotendeka, kwa sababu ya mambo yaliyotendeka ya giza na ya uchawi. Yesu leo futa yote, Jehova futa zote, Jehova futa zote. Komanda uonekane, Roho wa Mungu tembea, Roho wa Mungu tembea, Roho wa Mungu tembea, Roho wa Mungu tembea, Roho wa Mungu tembea. Baba, wote walio kwa matanga hii, watu wapate ushuhuda, watu wapate ushuhuda, watu wapate ushuhuda, watu wapate ushuhuda, watu wapate ushuhuda. Na chochote iliyowafunga leo ninaipinga, leo ninaipinga. Kila uchawi, kila madhabahu, kila maroho, kila misingi, leo ibomolewe, leo ibomolewe. Inua mikono mara nyingine. Kila kitu iliyokufunga ninatoa, kila madhabahu iliyokufunga ninatoa katika jina la Yesu. Wewe upate uzima, wewe upate uzima. Haijalishi kwamba uko kwa matanga, wewe pata uzima, wewe pata kufunguliwa. Ikiwa mateso unayoteseka ni uchawi iliyowekwa kwako, kwa mamlaka na nguvu ambayo nilipewa na Mwenyezi Mungu, leo ninalaani magonjwa zote chini ya jua, ninalaani magonjwa zote chini ya jua, ninalaani magonjwa zote chini ya jua. Hata kama ni maroho za manyoka, hiyo maroho za manyoka, maroho za majini, maroho zote za giza ziliharibu boma yako. Maana watoto wako wamesoma lakini hawana kazi kwa sababu ya mambo ya uchawi. Leo ninatangaza kibali, ninatangaza kibali, ninatangaza kibali. Rikantarabaseketerimo. Ninatangaza ushindi, maisha yako ibadilike. Kama kuna mahali inakuuma, haijalishi uko kwa matanga, uwekea mikono, mikono ingine inua juu. Iwapo una mahali inakuuma, ama kama wewe ni mgonjwa tu generally, just lift up your hand. Maana ninajua after this ni testimony. Baada ya haya ni ushuhuda makubwa. Maana kuna madhabahu nataka nitingize, ning'oe. Rikantarabaseketibo. Baba, onekana kwa kila mmoja.
Moja. Hata wale ambao waligongwa na magonjwa za vifo inawakula polepole, anaenda hospitalini lakini matibabu anamtibu, lakini hakuna suluhu. Magonjwa inazidi tu, mara mgongo, mara kichwa, mara kila kitu haiendelee vizuri. Yehova tembea, tembea. Roho Mungu tembea, tembea. Yehova tembea, tembea. Roho Mungu tembea, tembea. Yehova tembea. Kimbilio tembea, tembea kwa matanga hii, tembea Yesu. Iwapo kuna mtu alifungwa mahali alifungwa, ninatangaza kufunguliwa. Ninakata minyororo za uchawi, minyororo za majini, minyororo za visirani, iondoke ndani mwako. Magonjwa yote, kuna wale waliokuwa na magonjwa za pressure, wako na magonjwa za ulcers, wamekuwa na magonjwa za arthritis, wamekuwa na magonjwa za stroke. Kila wakati wanahisi ni kama dalili inarudi. Magonjwa za kuenda na kurudi, leo tunaipinga. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Ufunguliwe. Haijalishi huko kwa matanga, chochote iliyokufunga hata kwa boma, kwa boma yako ninatuma damu ya Yesu. Kwa boma yako ninatuma damu ya Yesu. Itembee na ing'oe, ing'oe majini, ing'oe visirani, ing'oe laana, ing'oe madhabahu, ing'oe visirani. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Bwana tembea, tawala. In the mighty name of Jesus. Inua mikono, tunataka tuombee boma hili. Ili boma, kila mtu inua tu mikono. Sema jambo kuhusu boma hii. Maana jamii hii wamepoteza mtu wao, lakini sisi tunajua analala. Bali wote wanaobaki tunawatangazia amani na misingi iliyowekwa thabiti ipate kuonekana. Baba, katika jina la Yesu, hii boma ya Dan na familia yake tunakabidhi mikononi mwako, tunaikabidhi mikononi mwako. Watoto wote ambao wako gerezani, ninatabiri na kutangaza kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Ninatabiri na kutangaza kufunguliwa. Iwapo kuna madhabahu ya giza iliyoinuliwa, iwapo kuna madhabahu ya giza iliyoinuka kinyume, leo tunapinga, tunakataa katika jina la Yesu. Tunapinga, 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 wote tunawafungua. Magonjwa hii ambayo inainuka kila wakati kwa boma, hiyo magonjwa za merry go round tunafunga, tunafunga magonjwa zote chini ya jua. Iondoke in the name of Jesus. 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 Jehova tawala, Ebeneza onekana. Asante Mungu kuonekana. Bwana wa majeshi, neno ambayo tumesikia, wacha iwe neno la baraka, liwe neno la ushindi, liwe neno kuu inayoleta tumaini. Asante Jehova, tumeamini ya kwamba ni safari mpya tumeanza. Uinuliwe Yesu, utukuzwe milele. Asante kwa ushuhuda jipya. Ni kwa jina la Yesu nimeomba. Pigia Yesu makofi mazito.